Pambaneni. Mfano mzuri ni mimi. Msinione niko hapo mkono wote sio nilibebwa bebwa sana. Hakuna. Maisha ni kumuomba Mwenyezi Mungu na kupambana. Wataalamu, naomba niwaambie, mimi ni kijana ambaye nilisomeshwa na walimu wawili. Yaani ninasoma shule ya msingi, ninasoma Kiswahili na hesabu tu basi. Yaani masomo yote, manake nilianza kupambana tokea niko mdogo. Shule ina walimu wawili. Kwa hiyo nilianza kujifunza kupambana tokea kipindi hicho. Shule iliyokuwa haijafaulisha miaka mingi nikaja kufaulu mimi peke yangu miaka hiyo, nipigieni makofi kidogo basi. Toka hapo nikaenda shule nyingine 10 ngumu. Ilianzishwa na mzee Kigoma Malima kipindi hicho, marehemu Maneno Mango Sekondari. Nilisoma shule ngumu, shule ina walimu watano tu. Lakini shule ile katika vijana wawili wapata division 1 na mimi nilipata division 1. Makofi mengine tena. Leo hii ninachukua PhD yangu ya uchumi. Unaweza ukaniona kwa Jafo ni mtu aliolelewa lelewa katika mtoto wa mboga nane. Mimi sio mtoto wa mboga nane. Vijana nawatia hasira, pambaneni. Kazi yangu ya kwanza nilikuwa bwana shamba. Tena sehemu nilianza kufanya kazi, hata nyumba niliyokaa ni nyumba ya udongo na kitanda niliyokaa nalalia ni kitanda cha kamba. Lakini kazi yangu ya kwanza kabla huko nilikuwa fundi seremala. Nilikuwa nafanya pale Vitinari, kuna kampuni moja nilikuwa nafanya kazi pale. Na mji wa Njiro wakati tunaanzishwa, miongoni mwa mafundi wa kwanza kuanzisha mji wa Njiro mwaka 1998, na mimi ni miongoni mwa 97, 98. Mimi ni fundi wa kwanza seremala, najenga nyumba za Njiro kule Arusha. Piga makofi mengine. Seremala. Nilipokuwa chuo kikuu nilikuwa kinyozi. Ukienda pale SUA kuna sehemu inaitwa Jafo Cutting Saloon. Nawashukuru sana watu wa SUA. Mpaka leo hawajafuta lile bango langu la Jafo Hair Cutting Saloon, mpaka leo bado lipo. Nilikuwa kinyozi. Lakini nilikuwa bwana shamba. Nimepambana. Nikatoka huko nikaenda private sector. Nilikuwa shirika la Plan International. Nimefanya kazi Oscar kwa. Huyu alikuwa staff wangu huyu. Wakati mimi niko manager, huyu staff wangu. Na alikuwa miongoni mwa staff wanaojituma sana. Maana bahati mbaya walipata meneja mbaya. Mimi kazi yangu ilikuwa lazima uweze kufanya kazi. Na siku nilipoondoka hao wote walilia. Naomba niwaambie wote walilia ofisini kwa sababu walinimisi kweli wakati naondoka pale. Kwa sababu niliwafundisha kufanya kazi. Nilikuwa Plan International na watia hasira, nikafanya kazi kutoka serikalini nika Plan, nikafanya kazi. Mwaka 2010 nikaingia katika bunge. Nikawa mbunge. Na bunge wakanichagua nikawa mbunge wa bunge la SADC vile vile. Na bunge la SADC wakanichagua kuwa treasurer wa bunge la SADC. Piga makofi mengine tafadhali. Kwa hiyo nahudumia bunge la Tanzania na nahudumia bunge la SADC. Na nilikuwa miongoni katika jopo la wasimamizi wa uchaguzi za kusini mwa nchi za Afrika. Chaguzi za Mauritius, Zambia, wakina Lungu, kina Mugabe, kote tulikuwa na. Leo hii mimi ni waziri wa TAMISEMI. Goma Magufuli kaniona, piga makofi mengine. Nawaambia hivyo vijana wangu, vijana zangu, maana yake nini? Naomba niwatie hasira. Msione watu kina Francis wanakaa hapo mkajua hawa ni watu siku zote, ukajua kwamba kila mtu katengenezewa maisha. Hapana. Maisha yanataka kupambana. Unapopata fursa itumie vizuri fursa, pambana. Acha kudekadeka. Kuna vijana wengine wanapenda kudeka sana. Hata kama babako alikuwa na uwezo, sasa hivi ndio ushakuwa mtu mzima, pambana. Ndio maana kuna watoto wengine baba zao walikuwa na uwezo sana. Leo hii wanaishi choka mbaya kwa sababu alishazoea mtoto wa mboga nane. Mboga nane nawafahamu? Ugali mdogo, ana samaki, ana maini, ana utumbo, ana mboga ya majani. Vijana oye! Hawa watoto wa mboga nane, unapofika acha biashara kuwaza mboga nane.
Kuna vijana wengine siku akivunja biskuti, familia nzima inasema mtoto leo kavunja biskuti. Acheni kuwaza mawazo hayo, pambaneni vijana wenzangu. Na sisi tunapopewa dhamana, na mimi naomba vijana wenzangu wote mliopo, ukipewa dhamana ya aina yoyote, inaweza katika NGO, katika serikali au ama katika chama, fanya, acha alama. Ukiondoka wenzako wasema hapa kuna mtu fulani, kuna kichwa fulani kilipita. Naomba niwaambie, mimi huko kote nilikopita mwanzo nimeacha alama. Nilivyokuwa bwana shamba, eneo nilikuwa bwana shamba mpaka leo wananikumbuka, mpaka leo bwana shamba. Nilipokuwa Plan International, kina Oscar kila wakiniona hawaniti waziri, wanitaka manager. Mpaka leo hii niliacha legacy. Nilipokuwa kule SADC nimeacha kitu ambayo mpaka SADC ilitoa zawadi maalum kuja Tanzania kama heshima. Leo hii Mheshimiwa Rais ameniweka katika dhamana hii, namshukuru sana. Lakini maana nikitoka nataka niache alama. Ndio maana leo hii ukitembea nchi nzima unaambiwa vituo vya afya vinajengwa kwa force account, haijawahi kutokea. Kila unapokuta unakuta vituo vya na hospitali zinajengwa kwa deadline, kwa time frame. Kwa mara ya kwanza tumejenga vituo 352. Wakati toka uhuru mpaka 2015 tulikuwa na vituo vya afya 118 peke yake. Ndani ya miaka 352. Tunajenga hospitali za wilaya 70 awamu ya kwanza mwaka jana, na mwaka huu tunajenga 27 zingine mpya. Ukienda pale Kivule utaikuta. Ukienda kule wapi? Kigamboni utaikuta. Na sasa hivi tunaanza maneno mengine wapi? Ubungo. Rais amenipa kusimamia, lazima niache alama. Msiwe mnalialia mnadekadeka, fanyeni kazi, acheni alama katika maisha yenu. Ukija pale Dodoma, njoo ushangae katika mji wa serikali, utakuta magorofa mawili nimejenga. Tena kwa force account. Njoo pale Dodoma utakuta magorofa mawili, mji wa serikali mazuri. Ndani ya kipindi ukienda utashangaa mwenyewe. Vijana wenzangu, mkipewa nafasi acheni lawama, nani? Acheni alama. Na acheni kufanya maigizo. Maigizo yanatusaidia kwa, lakini katika maisha real life acheni kufanya maigizo. Lakini acheni roho mbaya. Vijana wengi wana roho mbaya wenyewe kwa wenyewe. Hata humu mliopo kuna watu wengine wana roho mbaya kwa wenzao, wasiendelee waharibikiwe. Kijana anamuona kijana mwenzake, anatamani kijana mwenzake aporomoke, sio apande, aporomoke. Acheni roho ya nyoka. Anamgonga nyati lakini kumla hamwezi. Tuwe na upendo kujenga utamaduni wa kusaidiana kuweza kusonga mbele. Taifa letu hili linaweza likatukumbuka kwa mafanikio na kazi kubwa tunayofanya sisi kama vijana. Twendeni tukapambane kwa ajili ya taifa letu. Katika haya tuendelee kumwombea sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.